Sababu unaujua ukweli na sio vizuri kabisa. Kwa nini unanidanganya? Mimi ni dada yako unajua.
Nawaza maisha yetu. Napata mitihani kila itwayo leo.
Yeah, mi ni mzuri. Na kama mwanamke anahitaji matunzo na gharama.
Na ndio maana kijana mwenye pesa kama mimi nahitaji mwanamke mzuri ili niweze kumgharamia.
Mimi sitaki hata kujielezea sana kwako mamangu. Sawa, wewe amini kile ambacho nachokiamini, lakini ukweli naujua mimi mwenyewe.
Dada yako naye yuko wapi? Hapa nyumbani kwao kapafanya kama kituo cha polisi. Kumuona kwake tuna msimu.
Yaani mama, wewe ndio usiishi kwa kukariri. Sisi wote ni wanao hapa.
Sawa. Nataka niende ofisini nijue hali ilikofikia.
Tuondoke kijana, muda sio rafiki.
Kwa nini umempa adhabu ya kumwachia godoro peke yake?
Yaani ashukuru nimemwachia hata hilo godoro. Ilibidi nimuue kabisa. Hilo godoro nimemwachia limradi limstiri tu.
Lakini tulisema tunabebana wenyewe kwa wenyewe. Tupeane onyo tu.
Hebu angalia.
Upumbavu kabisa. Hata hilo godoro hakustahili.
Yaani Jafari mapenzi anamtawala sana. Alafu sio mapenzi tu, anatoka kimapenzi na adui yetu.
Jafari anafanya upumbavu mkubwa sana. Kwa nini hatufikirii sisi?
Ni mbinafsi sana yule dogo. Yaani yeye anaangalia tu maslahi yake na nafsi yake. Sisi wala hana hata habari na mipango yetu.
Kafanya ujinga sana. Kiukweli sitaweza kumsamehe.
Wewe achana naye. Mimi nitadili naye taratibu. Yaani hadi apate akili.
Yaani bora angetoka hata na demu mwingine. Lakini sio Zuu. Yaani nasikia hadi kichefuchefu kutaja jina lake.
Relax mdogo wangu. Nitamaliza hii issue ndogo sana kwangu.
Mbona mkanichukulia kila kitu na mkaniachia godoro?
Jafari, mimi nataka nikukumbushe wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini. Wewe sio mtu wa mapenzi. Ni vile tu unajisahau. Yaani unahangaika na Zuu na wakati unajua kabisa yule ni adui yetu. Unajisahau, sio? Umesahau nilipokutoa? Ulikuwa katika hali gani? Eh?
Shukuru tumekuachia godoro. Yaani mimi umeniuzi sana. Kukuamini kote kule nini unafanya Jafari?
Jafari, sitaki kukufundisha cha kufanya. Sawa?
Tena usikize kwa makini sana Jafari. Hilo ni onyo tu.
Kama ni mtu wa kuelewa ameelewa. Jafari, sitopenda kurudia mara mbili yale ambayo nazungumza. Sitokuonya tena. Jafari, nadhani ushajua kwamba sitaki masiara na nipo serious katika kile ambacho nachokifanya.
Ole wako Jafari, nisikie tena huu ujinga.
Mama, ndio nini sasa? Yaani tumekuwekea chakula na hutaki kula. Kweli?
Nimekwambia sili mpaka mfanye nilichowaagiza.
Mama, muda umeenda lakini tutaenda kesho mapema.
Ofisi najua inafungwa saa ngapi. Niitieni msaada, nitaenda mwenyewe.
Hivi ni msaada gani mama jamani? Mbona unapenda kutuendesha hivyo?
Nawaendesha? Siku zimebaki chache. Mnataka nyumba yangu iende, si eh?
Lakini tunapambana na uwezo wetu. Hivi wewe ulioni hilo mama?
Mnapambana? Mnapambana? Sioni mimi jitihada zenu. Naona siku zinazidi kwenda tu.
Mama, hapo sasa unakosea. Hivi kweli huoni jitihada zetu? Kweli kabisa mama.
Hebu nyamaza huko, mpumbavu mmoja wewe. Haya, una jitihada gani? Kahaba kama wewe.
Mama, sasa hapo unavuka mipaka. Embu acha kututukana basi. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Zuu, mwache tu atukane ariziki.
Hapana. Hivi mama wewe usiambiwe? Hivi uone watu tunavyopambana, tunatoa hadi utu wetu.
Utu wenu? Haya, si mmetaka wenyewe tu. Hebu acha kusingizia matatizo ya hapa. Hiyo ni sababu tu.
Mama jamani.
Nyamaza huko. Tena iwe mwanzo na mwisho kunipazia sauti. Hebu niitieni usafiri huko, nitafuatilia mwenyewe. Nataka niende mwenyewe, hata ukasirike vipi.
Yaani mama, ungejua anachokipitia Zuu hata usingeongea maneno yako.
Jafari, vipi unaumwa? Sasa unavyoitikia hivyo kwa kichwa, mimi naelewa nini jamani? Mbona sikuelewi?
Hapana dada, siumwi. Nina masaibu yangu tu.
Mimi nakuelewa sana. Yaani wewe ukikanyaga hapa lazima uwe na maswaibu mdogo wangu.
Dada, hebu acha kunisimanga basi.
Mimi sikusimangi, ila nakwambia ukweli. Lini umekuja hapa una maswaibu?
Yaani dada, unajua kila kitu na unaelewa. Au unataka kujitoa ufahamu?
Umefikia wapi juu ya chuo? Maana mimi napata taarifa mbaya kukuhusu.
Ndoto yangu mimi ni kurudi chuo dada. Lakini kila kukicha mambo yanazidi kuwa magumu.
Lakini mara mwisho tulikubaliana unaacha hii kazi. Mbona uelewi? Mbona uachi sasa? Yaani kama kumegoma, achana nako kabisa.
Fanya jambo lingine. Usilie. Wewe ni mtoto wa kiume, usikate tamaa.
Lazima nikate tamaa dada, maana kila ninalolipanga linaenda mlama. Nasalitiwa mimi dada.
Kivipi? Hebu niambie ukweli.
Wameiba kila kitu, wameniacha na godoro tu.
Leo nimeumia sana. Hivi mbona haoni thamani yangu? Napambana kisa yeye.
Najua umeumia, lakini mama unamjua mwenyewe, sio wa kuhadithiwa. Alafu anaumwa.
Sio sababu kuumwa kwake. Haya ni makusudi ya wazi wazi. Mimi ni binadamu na moyo.
Msamehe tu. Alafu angalia hali yake, na siku zinazidi kwenda. Anachanganyikiwa ndo maana.
Hivi kwa nini hatukashifu? Eh? Mimi nimeingia kwenye ukahaba kwa ajili yake. Hivi yeye alioni hilo? Haya sio maisha mimi ninayoyapenda.
Tufanye anavyotaka mdogo wangu, sawa? Yaani mimi pia leo nimeumia. Sema sijataka tu kujibizana naye.
Huyu mama anajiendekeza. Yaani mimi binafsi nakata tamaa kiukweli.
Hapana, hutakiwi kukata tamaa. Hebu angalia tulipotoka. Huyu ni mama yetu tu. Tunatakiwa tuishi naye hivyo hivyo.
Kiukweli anakwaza sana. Yaani anashindwa kuwa na subra na wakati siku bado zipo.
Zuu mdogo wangu, usilete mengine hapa. We twende tu kwa anapotaka twende.
Siendi popote kule. Na pia naweza kuacha hicho ninachokifanya.
Wamekuibia kila kitu, ni hao mabosi zako sio?
Ndiyo dada, nimewafanyia kazi nyingi nyingi mno, lakini hata hawajali. Wameniachia godoro tu.
Hivi sababu kubwa ni nini? Mbona sielewi mimi?
Maisha binafsi wao wanataka kuchanganya na kazi.
Sikuelewi mimi. Ukisema maisha binafsi na kazi. Ulifanya tukio gani hadi ukafanya hivyo?
Nina msichana nampenda sana sana, alafu wao ni adui yao, so mimi hawataki mimi niwe karibu yake.
Sasa kwa nini usifuate wanachokisema? Maana unajua hiyo ni hatari.
Dada, na wewe unawasapoti?
Sijawasapoti. Nimesema kwa nini hujafanya wanachokitaka? Unajua hiyo ni hatari kubwa.
Lakini hao ni maisha yangu binafsi dada, na yule ni mwanamke wangu na nampenda, na wala mimi simwambii kitu chochote kile kuhusiana na mimi.
Mimi ndio maana sikutaka ufanye hiyo kazi. Since day one, yani kazi zenu ni hatari sana. Ndio maana mimi siku ya kwanza unanieleza huo upuuzi, nilikataa kata kata. Sababu niliona unaenda kupoteza na kuriski maisha yako.
Ah, sio kweli dada. Mimi natimiza wajibu wangu kwao. Wao wangeniacha tu na maisha yangu.
Hilo sio lengo Jafari. Lengo ni wewe kusoma chuo. Una miezi mingapi sasa? Ona una riski maisha yako.
Dada, Mimi sitaki kusema bwana. Sawa? Yaani heri hata nisingekuja huko. Naona kabisa huna msaada na mimi.
Kama hutaki kusemwa, usiwe unakuja hapa. Mbwa mmoja wewe. Yaani unafanya makosa hutaki kusemwa. Una makosa sio? Toka nyumbani kwangu. Na usije ukakanyaga tena hapa. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa na habari zako za kipuuzi.
Ndiyo siji. Naona povu linakutoka sana. Sijui kwa nini yani. Yaani nimekuja hapa sina hata msaada.
Nenda mwana kwenda wewe. Na kuna siku atakuua mbwa wewe. Ndiyo. Tukutane sasa hivi sehemu yetu ya siri.
Mi moyo unaniuma na ndio maana nimekataa kwenda dadangu.
Sasa hilo sio suluhisho Zuu. Yule ni mama yetu. Unadhani katuvumilia mangapi hadi hapa tulipofikia?
Lakini ya leo too much. Mama nilishamwambia aachane na kule ofisini, lakini anajitoa ufahamu tu.
Tufunike tu kombe mwanaharamu apite, mdogo wangu. Mimi si unanijua na mdomo wangu, lakini leo sijamjibu chochote. Naacha tu mengine yapite.
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa, maana nakujua wewe.
Nimeamua kutumia busara. Unajua kwa nini? Pale ningejibizana naye ingetokea tafrani kubwa tu. Kwa hiyo nimeamua tu kukaa kimya.
Mama anakera sana, anatakiwa awe na imani. Tunatoa utu wetu ili mambo tu yakae sawa, lakini haoni hilo.
Ndio maana nasema hivi, mama amekosa subra tu na maradhi pia anachangia. Kwa hiyo tumvumilie tu.
Mimi roho hiyo sina dadangu. Maisha haya mimi sikuyataka, kwa hiyo akae kwa kutulia.
Inabidi tu tumvumilie, sawa mdogo wangu? Na siku tutakayomaliza deni ndio atakayetuelewa. Tumuache tu, na imani atatuomba hadi msamaha.
Haya sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo unashauri nini ndugu yangu? Maana siko sawa kabisa.
Twende tu kwa aliposema. Mimi naona tu tumridhishe.
Haya sawa, nimekuelewa. Lakini huko tunapoenda kuna changamoto sana.
Hata hivyo muda unazidi kwenda. Wewe twende tu, ya huko tutajua huko huko. Sawa?
Sawa, lakini nikifika naomba wewe ndio uwe mwongeaji mkuu. Mimi tu nitakaa kimya.
Ngoja tufike kwanza, kisha tutajua huko huko mdogo wangu.
Yes. Hamna shida, hamna shida. Siko busy. Siko busy. Nipo tu. Dogo alipiga milioni 40 kule mgodini. Yes, kule kuna pesa sana. Yaani mambo ni mazuri kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria ya ile pesa nibadilishe gari lingine kwa sababu ile gari yangu kidogo sielewi na nisumbua nikienda vijijini.
Yaani leo siongei lolote, nataka ujionee mwenyewe.
Hamna shaka basi nikirudi nyumbani tutaongea vizuri. Usijali ndugu yangu. Naweza kuwasaidia jamani, kazi nyingi mno.
Naamini unanikumbuka bosi wangu.
Sawa, nakumbuka, lakini eleza nikusaidie nini?
Hivi unajua tunatakiwa kusaidika. Tuonee huruma basi.
Naweza kuongea na huyu mwenzako mara moja?
Embu ongea na sisi sote hapa. Sisi ni ndugu na hakuna cha kuficha. Kwa hiyo wewe ongea tu.
Kwa hiyo Zuu, umeona ndio uje na ndugu yako. Bado kuna errors. Rekebisheni mje mkiwa kamili.
Hivi mbona ushawahi kusaidia watu lakini? Eh? Au si ndo unatuona sio hapa?
Dada, hapa hakuna msaada. Na huu muda tunaojiongelesha ni bora tuondoke zetu.
Ni kweli sina msaada wowote. Nina kazi nyingi za kufanya. Nakuja kuwasikiliza watu ambao hamna faida yoyote.
Haya, umeona eh? Mama angekuja huku, si ndo angekufa na pressure?
Hivi anajiona nani huyu kaka lakini? Eh? Yaani tupoteze mamilioni ya pesa ya baba kwa ajili yake. Kweli lakini?
Dada, tutoke ofisini kwa watu. Tutaongelea mbele huko.
Bosi, mambo yanaenda vizuri, ila mdogo wako naona anaanza kutusumbua sasa.
Amekuja nyumbani na nimemwakia sana.
Sasa kwa nini ufanye hivyo? Je, akikuhisi kwa chochote?
Hawezi kufanya chochote kile. Na amekuja kuniomba ushauri kama mtu wa kawaida.
Haya yote mimi niliyajua. Ndio maana sikutaka tangia mwanzoni kufanya kazi za ndugu ndugu.
Hebu sikia bwana. Achana na lawama. Sitaki wajue maisha yangu.
Sasa si ungemsaidia hiyo ada?
Mimi sikutaka apate pesa kirahisi hivyo. Lazima apambane. Pesa si rahisi sana.
Kwa hiyo unashauri nini?
Mumwadhibishe pale anapokosea. Msimwangalie kama mdogo wangu. Mpeni adhabu kama raia wa kawaida. Mbona umebadili sura ghafla? Kuna nini?
Jafari yule anakuja kwa pale nyuma.
Mbona kama una wasiwasi Zuu?
Natamani leo iwe mwisho. Tujue mbivu na mbichi kama tupo kwenye mashindano.
Ila uvumilivu unatakiwa, maana mteja huyu mwenyewe ananishangaza sana.
Mnajisumbua bure. Piga ua garagaza. Mimi ndo Mama Chiko. Mpo hapo.
Yaani tatizo lako wewe dada, unapenda ligi. Kwani wewe ndo mchaguaji? Ha?
Hata kama maana Aisha anamficha mdogo wako eh? Kama wateja wengi wanataka kusafirishwa.
Sasa hiyo sio shida kwangu. We mwenzangu unaishia kwa Mpalangi au kwa Lulenge. Kwa hiyo mimi nimekuzidi kete.
Kete? Kete gani hiyo ulionizidi tuijue?
Sasa utaniweza? Mwenzako nafika hadi Mdaula, Maenge huko.
Ha? Kumbe ndivyo ulivyo. Ulifanya masiala masiala eh? Kumbe shughuli unaiweza.
Leo lazima tufike mwafaka. Kuna jambo lazima tulifanye.
Wewe tu mpenzi. Unajua neno lako ni sheria kwetu. Hivyo haipingwi.
Sikia. Sitaki maneno mengi sasa. Mimi nahitaji vitendo tu. Kwa hiyo jiandaeni.
Mimi jamani, naombeni niwapishe. Niko nje.
Safi sana. Vijana wa Big Mama wanajiongeza kiukweli. Nimeipenda hiyo. Ila leo naombeni muwe tofauti kidogo. Nahitaji mniongezee maudambu udambu yale, eh? Mambo ya kula tumbakishie baba. Nikumbuke kidogo michezo ya utotoni. Nahitaji kuenjoy. Niko chumbani.
Sawa, hakuna shida.
Nitaanza na mmoja mmoja. Ila napenda mjiongeze. Nasisitiza tena kwa mara nyingine.
Ondoa shaka, Chiko. Nipo kwa ajili yako. Naona leo sijui umezima wapi nguo, au ndio hicho kibwana chako kimekununulia.
Jafari, leo siku nzima nakuona uko sawa, unakunywa kunywa tu pombe za ajabu. Nini shida? Naamini mimi sio rafiki yako sana, ila naamini unaniamini. Hebu niambie.
Moyo wangu unaniuma sana. Najitahidi kupiga hatua 7 mbele. Naona kuna watu wananirudisha hatua nyuma 10.
Sio kitu cha ajabu. Unajua nini mwanangu? Na siku zote anayekuumiza ni mtu ambaye usiomtegemea, na watu wetu wa karibu ndio wanaotuumiza sana.
Nipo katika kifungo cha maisha. Natamani niepukane na jela hii. Nashindwa kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kuna wakati najuta kwa kila kitu. Kwa shortcut is wrong cut.
Inaonekana moyo wako umebeba mambo mengi sana, lakini pole, sijui unasumbuliwa na nini.
Mazu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu? Marahaba, mjambo.
Sijambo mama. Sijui nyinyi huko.
Sisi hatujambo.